Na ripoti kutoka airport ya Mwanza usiku huu ikiwa ni Julai 26, 2023. Hapa ni airport ama uwanja wa ndege wa Mwanza, na kubwa lililotufikisha hapa ni kuwapokea mabondia ambao watakipiga au watapambana usiku wa Julai 29 pale Malaika Beach Resort, sio? Na kama ambavyo unaona hivi sasa ni maandalizi ya kuwapokea mabondia ambao watapambana hapo Julai 29, 2023 katika ukumbi wa Malaika Beach Resort.
Mandogo uko wapi? Mandogo, Mandogo. Sijui ulitoka wapi? Ulitoka wapi Mandogo? Uliongea sana, weko na perusu perusu sana, lakini leo tunataka tuone nani ndio nani. Asante sana Azamu. O Zamu, Azamu ndio tamu sana. Azamu, asante sana kuleta hii mchezo. Mandogo, Mandogo, tunaenda kupanuka, tunaenda kupasua, tutapasua. Nitaka nione jabu yako. Umesema wewe na jabu yako, unapiga pembeni, napiga pembeni, lakini leo utajua nani gorola. Miko ngumu sana. Nimekula ugali, nimekula maragwe, nimekuja Mungu kutoka Uganda. Munaona leo Mwanza upo hapo, sawa, tuko sawa.
Sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumesafiri salama mpaka sasa hivi. Napenda tu kuambia ndugu zangu wana Mwanza, mtupokee vizuri ndugu zenu, tumekuja, tunaombeni dua zenu na inshallah tarehe 29 inshallah tutafanya kazi itakuwa nzuri. Naomba tukutane tarehe 29. Na mimi naamini mchezo utakuwa ni mzuri kwa sababu nakutana na bondia mzuri, na mimi na imani mchezo utakuwa ni mzuri na wana Mwanza na Tanzania kiujumla watafurahi. Tumeamua kufika mapema mali tupumzishe mwili na tukate uzito hivyo. Mimi napenda kuambia tu Mako Dinda, Mako Stamina, bendera ya chuma, mlingoti chuma. Chuma.
Yes, my expectation for the fight, it will depend on the opponent, but what I'm sure about is I'm here to take the belt. I'm 100% sure. Yeah, I can handle the pressure. I can breathe the good. I'm comfortable. Yeah, I'm comfortable. I don't think we will go for full 10 rounds. I don't think we'll go for full 10 rounds. It will depend on him. My first time here, and people in Tanzania, they don't know me. They will start knowing me on the 29th of July. They will know me.
Unajua kwa miaka mingi kitu kama hichi kilikuwa hakijawahi kufanyika. Na Mwanza sasa hivi ni mji ambaye umebadilika na watu wana uhitaji wa kitu kama hiki. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza tumesema wacha tufanye Mwanza, na tunategemea mapokezi makubwa sana kwa wadau wa michezo pia. Maandalizi yako vizuri sana. Kwa mfano siku ya Ijumaa tutakuwa na pre-party ambaye pia watakuja mabondia wetu kupiga picha, kupiga story na mashabiki wao, na kutakuwa na live band ambayo itaperform pale, na kutakuwa na DJs pale ambaye watapiga pia. Kiingilio kitakuwa 10,000 kwenye pre-party, itafanyika Ijumaa kuelekea siku ya tokeo kubwa ambayo yani itafanyika siku ya Jumamosi, ambapo kiingilio kawaida ni 30,000, VIP 50,000, VVIP 100,000. Kwa hiyo maandalizi yako vizuri sana, kila kitu tuko sawa, tumeshajipanga.